Watu kwa wanaojiita lambalamba au kamchape katika mkoa wetu wa Kigoma na hasa katika wilaya za Kasulu, Kigoma na Buhigwe. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umechukua hatua ya kwanza kukemea, lakini pia kuchukua hatua kwa kuwakamata wale ambao wamejihusisha na vitendo hivyo. Sisi viongozi wa dini, pamoja na kukupongeza, tunalaani na kukemea kabisa vitendo hivi vya utapeli, vitendo ambavyo vinafanywa kwa udanganyifu mkubwa, ambavyo kwanza ni kinyume cha sheria ya nchi, ramli chonganishi hazikubaliki, lakini pia ni kinyume na taratibu na sheria yetu ya dini na hasa madhehebu ya Kikristo. Biblia imesema wazi, kupiga ramli ni dhambi na haikubaliki. Na kwa hiyo tulipokutana tumekubaliana kimsingi kwamba sote kwa kauli moja tunalaani vitendo hivyo na tunawaonya Wakristo wote wanaojihusisha na vitendo hivyo, lakini pia na wale wengine wote wanaoshirikiana nao, na hasa hao wanaojiita makamchape au rambaramba. Tunaomba ifahamike kabisa ya kwamba sisi madhehebu ya Kikristo kwa pamoja hatukubaliani, hatuungi mkono na tunakemea kwa nguvu kwamba vitendo hivyo vikome na visiendelee. Ni udanganyifu mkubwa unaofanyika kwa jamii yetu. Sisi tunaungana na serikali kukemea kwa nguvu na kuomba kabisa kwamba vitendo hivyo katika mkoa wetu wa Kigoma vinarudisha maendeleo nyuma. Badala ya kufanya kazi inayoweza kuongeza maendeleo yetu ya mkoa, sasa serikali inalazimika kutumia muda mrefu na rasilimali nyingi za serikali katika kujaribu kukomesha vitendo hivi. Na sisi tumekubaliana kwa pamoja kwamba polisi jamii tunawakaribisha kwenye makanisa yetu watoe elimu kwa Wakristo wetu ili waelewe kwamba vitendo hivyo kisheria ni kinyume na utaratibu. Lakini pia wawasaidie Wakristo kuelewa kwamba kitendo cha kuvunja sheria, uvunjifu wa sheria wowote una gharama na utamgharimu mtu binafsi. Na kwa hiyo tumekutana hapa kwenye ofisi yako na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa sisi viongozi wa dini tutashirikiana na serikali, tutatoa taarifa kwenye maeneo yetu yote ya mkoa mzima kuhakikisha kwamba vitendo hivyo haviruhusiwi kufanyika kwenye maeneo kwanza ya kanisa. Ni marufuku kufanya vitendo hivyo kwenye maeneo ya kanisa au kwa viongozi wa kanisa, wawe wachungaji au wainjilisti, makatekista na wengine wote. Jambo hilo tunalikemea na tunalilaani na tunaahidi kushirikiana na uongozi wa mkoa ili kutoa taarifa pale tunapoona viashiria ya kwamba kuna dalili za hao wa makamchape kuingia katika vijiji vyetu na katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunaomba tueleze umma wa Watanzania wote kwamba vitendo vinavyofanyika vya kamchape havikubaliki kabisa. Ni udanganyifu, ni utapeli, Na wizi wa hadharani unaofanywa mchana na watu wanaojiita makapuchape. Hao tunaomba wajue ya kwamba kama viongozi wa dini hatutakubaliana kabisa na vitendo hivi, na tuko tayari kushirikiana na serikali kwa kutoa taarifa pale tunapoona kuna viashiria. Na kwa sababu hiyo tunawaonya Wakristo wetu kuto kujihusisha kabisa hata kuandamana na watu wa namna hiyo. Tuwaonye, tendo hilo halikubaliki kiimani. Sisi tunamwamini Mungu na Mungu amekuwa msaada wetu wakati wote. Hatuogopi uchawi. Kuna wengine wanafikiri sisi tuna hofu na uchawi. Mimi mahali pengine nimewaambia kabisa, kama kuna mtu anajiita mchawi aje tupambane kiroho, tuone tutakapoishia. Na wasifikiri tunawaogopa. Sisi tunamwamini Mungu na tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa, na tunaamini serikali yetu iko imara, haijawahi kushindwa. Tutawapa ushirikiano na tunaomba kabisa jamii yote ijue tunao muda mchache wa kushughulika na watu ambao wamepotoka. Tunataka tushughulike na maendeleo ya mkoa wetu na nchi yetu, na tuunge mkono kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa nilikuwa tunapewa briefing ya namna ambavyo mkoa wetu wa Kigoma umewekewa mipango mizuri mikubwa ya kuendeleza mkoa wetu. Sisi tunataka tushughulike na maendeleo badala ya kushughulika na mambo ya namna hiyo. Tuwaonye wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kigoma. Huu ni muda wa kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii. Tusidanganyike na hivyo vitu vingine vinavyopita. Badala ya kupoteza muda, tujishughulishe na kufanya kazi za maendeleo ili tuweze kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu.
Kupeleka maazimio haya ambayo ni elimu pia tosha na ni sehemu ya mkakati katika kuielimisha jamii ili waujue ukweli kuhusu jambo hili, na ni imani yetu kwamba kupitia programu ambazo wamesema kama kanisa wamezianzisha, tutatoka mapema kwenye jambo hili ili tuendelee kusonga mbele, ili tuendelee kutafsiri katika matendo pesa nyingi ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetupa watu wa Kigoma ili kutekeleza miradi ambayo sasa inaweza kwenda kutimiza ndoto ya watu wa Kigoma na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kufungua mkoa huu kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Na katika kufanya hivyo amewezesha miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 11, trilioni 11 na bilioni 450 ambazo zimetolewa ili kufanikisha miradi mbalimbali ya umeme, barabara, usafiri wa kwenye maji, usafiri wa angani, usafiri wa treni, miundombinu ya shule, ya vyuo vinavyojengwa hapa kikiwepo chuo kikuu cha afya cha Muhimbili kampasi ya Kigoma, lakini pia ikiwepo hospitali ya rufaa ya kanda ya Magharibi ambayo nayo pia inajengwa hapa na inaweza kuhudumia mpaka Burundi, mpaka wapi, kwa sababu itakuwa ni hospitali ya kanda kwa maana ya rufaa ya mikoa yote ya huku na nchi jirani. Vyote hivyo ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais, na sisi tunafikiri ili yote haya yawezekana, panahitajika mtaji wa amani. Sasa hatuwezi kuzungumzia amani ya mipaka kama vile tunagombana na nchi ambayo tunapakana nayo. Tunaanza amani katika levo ya familia, tuje katika levo ya mtaa, ya kitongoji, tarafa, wilaya na mkoa wetu. Mazingira hayo kila mmoja anayahitaji, kwa sababu ukitoka nyumbani ukiwa na uhakika kwamba hapatavunjwa, ukiwa na uhakika kwamba utapita njiani bila ya kupigwa wala kuibiwa, ndipo unapoweza kwenda kufanya jambo ambalo ni la maendeleo.
Ndio maana siku zote mtaji wetu wa kwanza kabisa imekuwa ni amani yetu. Hicho anachokifanya leo mababa, maaskofu pamoja na viongozi wote walioko hapa ni kuendelea kuimba wimbo huo, kuendelea kufundisha wimbo huo, kuendelea kuuhimiza ili mema yote yanayotaka kufanyika huku yaweze kuwezekana. Tunahitaji wote kwa pamoja, kwa umoja wetu na kwa pamoja tuwe na mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ambayo ni karibishi, yanaweza kukaribisha wawekezaji na ambayo hayawezi kuwafukuza. Kwa hiyo nichukue nafasi baba kukushukuru sana kwa niaba ya serikali, na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu wa dini katika azma yetu ya kuletea maendeleo mkoa wetu, lakini kuiletea maendeleo nchi yetu. Tuna imani kwamba nyie ni watu ambao mnaelewa kabisa kwamba serikali peke yake in isolation haiwezi kufanya mambo yoyote kwa ukamilifu wake na kwa ubora wake pasipo kushirikisha wadau, na wadau wakubwa ni taasisi zetu za dini ambazo nyuma yake kuna watu wengi sana ambao mnawasimamia na kuwaongoza kila siku. Kwa hiyo mimi naomba nikushukuru sana wewe kwa niaba ya wengine wote tunawashukuru sana kwa kikao hiki kizuri, na tutaendelea kufanya kazi na kuimarisha mahusiano kati yetu na nyinyi. Asante sana.